Na chama cha walimu wakuu wa shule za wanaoishi na ulemavu kimetaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaoishi na ulemavu pia wanapata mafunzo kupitia mitandao kama wanafunzi wengine. Wanafunzi wanaoishi na ulemavu wanaonekana kusahaulika kwenye mipango ya vipindi vya mitandao na televisheni vilivyowekwa na shirika la mpango wa mtaala nchini ili kuwawezesha wanafunzi hao kusoma wakiwa nje ya mazingira ya shule. Kupitia kwa mwenyekiti wake wa kitaifa Peter Sitienei, takriban wanafunzi 300,000 wenye mahitaji maalum wakiwemo wasiokuwa na uwezo wa kusikia, kuona, kutembea na hata waliopooza ubongo hawajapata masomo mbadala hadi sasa mitandaoni au kwenye runinga.
Ile vipindi ambayo inaendelea katika from KICD katika KBC, ile ya masomo yanaita ambayo inaendelea kwa sasa, ni kwamba KICD ihakikishe kwamba wanafikia pia wanafunzi ambao wako na mahitaji maalum, yani wanafunzi kama vile the hearing impaired ambao wako na punguani katika kusikia, wanafunzi ambao wako na mental handicap, kwa sababu wale hawawezi kufikia ambao hiyo programs ambazo ziko kwa KBC and so on. So nataka niombe kwamba ile ambayo programs inatolewa sasa ili wanafunzi wasome nyumbani, tuhakikishe kwamba hata wanafunzi pia ambao wako na special needs pia wanaweza kufikia hiyo materials so that they can also learn just like the other children at home.